Mtazamaji wa Jimbo Katoliki Iringa Online TV, tumsifu Yesu Kristo. Karibu upate mafundisho juu ya ulinzi wa mtoto toka kwa wataalamu katika semina maalum inayoongozwa na mratibu wa ulinzi wa mtoto Jimbo Katoliki la Iringa, Padre Emil Kindole, paroko wa parokia ya Nyabula.
Tuombe. E Mungu, tunakuomba uwe pamoja nasi. Mtume Roho wako Mtakatifu atie nuru akilini mwetu ili tuweze kuelewa na kuzingatia kwa umakini wazo hili la ulinzi wa mtoto. Tia tegemeza miili yetu tupate nguvu ya kuwalinda na kuwatetea watoto. Upendo moyoni ili tuwapende kwa dhati hao watoto ambao tunawalinda na kuwatetea. Ufukuze mashetani tusipate pepo yoyote anayetupelekea kutenda hayo, sisi na wenzetu wote. Utuimarishe na utulinde daima kwa nguvu yako. Utuongoze kwa nuru yako ya mbinguni, ili haya yote tunayoyatenda na tutakayoyafanya leo yawe kwa ustawi wa taifa ambalo wewe mwenyewe unatutaka tuishi hivyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tunaamini kwamba mengi mengine tutayapata kwenu, lakini pia na mengine mtayapata kutoka kwetu. Kwa hiyo tunapofundisha mafunzo yetu haya au kikao chetu cha leo kitakuwa ni shirikishi. Hello? Asante. Basi mada yetu ya kwanza kabisa inahusiana na masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto. Ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa kawaida, kutokana na mkakati wetu wa kiserikali wa sasa, sana wenyewe unazungumza masuala ya ulinzi wa mwanamke na mtoto. Sawa jamani, tuna mkakati ambao tumeumaliza mwaka huu, mwaka 2022, mwaka wa serikali. Mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya mwanamke na nani na mtoto tumeutekeleza kwa miaka 5. Sawa eh? Lakini kwa leo pia tutazungumza masuala ya ulinzi wa mwanamke na mtoto. Tunaweza tukaegemea zaidi kwa nani jamani? Kwa mtoto. Sawa? Kwa hiyo kwa kwanza kabisa tunaanza na mada ya ulinzi na usalama wa mtoto. Sasa tunaona katika maeneo yetu kama tulivyoambiwa na kiongozi kwamba kuna shida ya masuala ya nini jamani? Ya ukatili. Watoto wetu wanakosa ulinzi kwenye maeneo yetu husika au katika halmashauri yetu. Kuna tatizo kubwa sana la masuala ya unyanyasaji au masuala ya ukatili kwenye maeneo yote. Lakini haki nyingine pia ni kutokubaguliwa, kwamba inatakiwa tusiwabague watoto kulingana na jinsi yao au umri au rangi au taifa wao walio nao. Tusiwabague watoto. Halo? Eti walimu, hivi ukiona darasani katoto keupe keupe, si unakapenda zaidi? Halo? Katoto kenye rangi. Afande Swai, hebu inuka tu, kama afande Swai. Si unaweza kupenda zaidi kwamba Gladi njoo, njoo nikutume, Gladi jibu swali fulani, si ndio? Eleza jibu swali fulani, si ndio? Ila mimi mweusi Gladi ndio unaweza kunichagua kwa jambo lolote. Sawa jamani? Halo? Lakini haki yetu hii inatuambia kwamba tusifanye nini jamani? Tusibague kwa rangi, kwa umri, kwa kabila wala jambo lolote. Kwenye ishu ya kubagua kuna ubaguzi sana kwa watoto wetu wenye ulemavu. Si ndio jamani? Ukishuka kwenye jamii, watoto wenye ulemavu wanabaguliwa. Maguliwa ipo haipo? Kwetu huku ipo haipo? Kweli jamani haipo. Tukipita saizi kwenye kaya huko hatutakuta watoto ambao wamefungiwa na wengine saizi wako madarasani. Halo? Jamani we, hatutakuta wengine wamefungiwa huko? Tutawakuta. Kwa hiyo watoto wenye ulemavu obvious kabisa wanafanya nini? Wanabaguliwa. Haitakiwi kuwabagua wale watoto. Wale watoto wana haki za msingi kama watoto Wengine, na wale pia ni binadamu kama binadamu wengine. Hebu tuwafichue wale watoto ambao wamefanya nini jamani, wamefungiwa na wana haki ya kusoma, wana haki ya kupata huduma ya afya, si ndio jamani? Tutoe rufaa ili nao waweze kupata haki zao za nini, za msingi, kama ni matibabu, kama ni shule, kama ni wapi, kama wengine kuunganishwa kwenye vikundi. Sasa hivi serikali imetoa pia 2% kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu kwenye vikundi. Hebu wajitokeze ili wafanye nini, waweze kusaidiwa, si ndio jamani? Lakini pia wakuwasaidia ni sisi viongozi. Halo. Haya, haki nyingine pia tunasema haki ya kufanya kazi. Mtoto pia ana haki ya kufanya kazi jamani, sawa? Watoto wasidekezelekezwe. Mtoto ana haki ya kufanya kazi kulingana na umri wake. Pindi katoto kanapokuwa kadogo, hebu endelea kukafundisha, kukafundisha, kukafundisha hadi anapokuwa mkubwa. Sio mtoto amefika la saba hawezi kufua soksi. Inapendeza jamani? Mtoto yuko la saba hawezi kufua kaptura yake wala shati. Kumbe pale mzazi unapofua nguo, hebu mpe vinguo vidogo naye aweze kufanya nini? Kujaribu kufua. Kama ni shuleni kufagia, hebu ajaribu kufanya nini jamani? Kufagia. Kama ni kazi nyingine, apewe kazi ambayo inalingana na nini? Na umri wake. Hiyo unakuwa unamrahisishia pia hata maisha yake ya nini? Ya baadaye. Kwa hiyo na yeye mtoto ana haki ya kufanya nini jamani? Ya kufanya kazi. Ila hiyo kazi anayofanya isiathiri afya yake wala masuala ya kielimu wala kiakili. Sawa eh? Kwa sababu anaweza akapewa kazi nzito ambayo tena inafanya nini? Ikaja kuleta madhara. Sawa jamani? Lakini haki nyingine ya kulindwa, kama tulivyosema, watoto wetu pia wana haki ya kufanya nini? Ya kulindwa. Lakini pia watoto wetu wana haki ya kuabudu. Sawa, kuna mwingine alituambia pale, wana haki ya kufanya nini jamani? Ya kuabudu. Sasa mara nyingi wazazi sisi huwa tunaenda kuabudu, lakini watoto tunawaacha. Kweli uongo? Be? Kweli uongo? Kweli eh? Kwa hiyo inatakiwa pia watoto wetu wote tunapoenda kusali na wenyewe ndio kufanya nini? Kusali. Nao wana haki ya kufanya nini? Wana haki ya kusali. Tuko pamoja jamani? Sasa leo kipengele cha mwisho mimi nitakumalizia hapa ni wajibu wa nani? Wajibu wa mtoto. Sawa? Mara ya kwanza tulikuwa tukizungumza masuala ya haki. Tunasema watoto mna haki zenu, watoto mna haki zenu, lakini tulikuwa hatuwaambii wajibu wao ni nini. Lakini kumbe hawa watoto pia wana wajibu wao. Sawa jamani? Kwa unapozungumza masuala ya haki kwa watoto, lazima pia uzungumze masuala ya nini? Ya wajibu. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo tuna wajibu wa watoto. Wajibu wa kwanza wa mtoto kwanza ni kufanya kazi kwa ajili ya mshikamano wa nini? Kwa ajili ya mshikamano wa taifa. Kwa hiyo mtoto lazima afanye kazi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kitaifa. Sawa eh? Kama ni kwenye maadhimisho lazima ahudhurie. Kama swala lolote linalohusu kitaifa lazima mtoto afanye nini jamani? Ashiriki. Sawa eh? Mfano sasa hivi mashuleni tunaona labda kabla ya kuingia madarasani huwa tunaimba nyimbo gani? Be? Nyimbo ya shule. Ya shule ya taifa, sio Mungu ibariki Tanzania. Tanzania, Tanzania. Sawa eh? Kwa hiyo pale tunapoimba zile nyimbo tunakuwa tunawajenga watoto kwenye masuala ya nini jamani? Kwenye masuala ya kitaifa. Tuko pamoja jamani eh? Lakini pia watoto wana wajibu wa kuwaheshimu wazazi wao au watu waliowazidi umri. Waheshimu wazazi au watu waliowazidi nini? Waliowazidi umri. Sawa eh? Pale inapobidi. Lakini kutokana na mmomonyoko wa maadili wa sasa, wazazi tuna kazi kubwa sana. Sijui kwa huku mnasemaje? Hivi watoto jamani wanaheshima kama vile tulivyokuwa nazo sisi? Be? Hivi leo hii ukipanda kabajaji, umepanda kibajaji hapa, unaenda mjini umemkuta mtoto mle ndani. Hivi anaweza akasimama? Au akasema mama, au umepanda kidaladala, anaweza akasimama? Kwamba naomba nikupishe wewe ukae, mimi nisubiri bajaji ya nyuma, au kwenye daladala simama. Si atakwambia utajiju. Na mimi nimelipa nauli, si ndio? Umelipa 2000 na mimi nimelipa shilingi ngapi? 2000, utajiju mama, si ndio eh? Lakini sio sawa na zamani. Zamani tulikuwa tunasimama faster. Yaani ushasimama, mtu aliyekuzidi umri amefanya nini? Amekaa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kubwa sana pia ya kuwaelimisha na kuwabadilisha hawa watoto wetu. Lakini pia wajibu mwingine ni kutunza na kuimarisha mshikamano wa taifa kama nilivyosema, lakini pia kutunza na kuimarisha mambo mema katika utamaduni wa jamii na taifa kwa ujumla.
Nao ni wajibu wa nani? Wajibu wa mtoto. Lakini pia kwenye wajibu tuna wajibu wa wazazi. Wazazi pia wana wajibu mkubwa kwa ajili ya kuwalinda hawa nani jamani? Hawa watoto kwenye masuala yote ambayo tumeongea kwenye haki zao hizo za nini? Za msingi. Sawa eh? Ili wasiweze kupata vitendo, kufanyiwa vitendo vya ukatili, wasiweze kutelekezwa, wasiweze kunyanyaswa, si ndio eh? Wazazi pia wana wajibu huo. Lakini pia wazazi hawa hawa wana wajibu wa kumwezesha mtoto kuwa na maendeleo mazuri. Kama nilivyosema, sasa hivi wazazi wameachia sana mzigo kwa kina nani? Kwa walimu. Kwa hiyo wazazi pia tuna wajibu wa kuwasaidia watoto kwa ajili ya kuangalia kwenye maendeleo yao yote ya ukuaji kwenye nyanja zote. Lakini pia wazazi pia wana wajibu wa uangalizi na kuwalinda watoto. Na wajibu mwingine pia ni kutoa taarifa pindi matokeo yanapofanya nini jamani? Pindi matukio yanapokuwa yametokea. Mzazi, mlezi, mwanajamii ana wajibu wa kutoa taarifa pindi matukio yanapokuwa yamefanya nini jamani? Yametokea. Matukio ya ukatili kama yametokea, tuna wajibu, sheria yetu ya mtoto imetuambia. Kwa hiyo mtu asije akamwambia mtu kwamba hey, mama fulani una kihelehele, si ndio eh? Sheria imefanya nini? Imesema lazima tutoe nini? Tutoe taarifa pindi matukio yanapokuwa yametokea. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi wa usalama wa mtoto, kila mtu lazima afanye nini jamani? Awajibike. Mtoto mwenyewe, mzazi, mlezi, kiongozi wa serikali za mitaa, wadau mbalimbali, lazima nao wafanye nini? Wawajibike ili huyu mtoto aweze kulindwa na asipatwe na vitendo vya nini? Vya ukatili.
Tatu. Tuna vitendo vingi sana vya ukatili vinaendelea kwenye mkoa wetu, kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo tunapokutana hivi sisi ni wadau, maana sisi tupo na watoto muda wote, sisi ni walezi, sisi ndio watekelezaji wa mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya ukatili. Kwa hiyo tunapojinoa sisi tukakutana hapa tukaulizana maswali tukajadiliana nini cha kufanya, nini kifanyike, ni moja ya kitu ambacho tunajua kitaleta mwamko mkubwa kwa ukanda huu. Hatutegemei, tunajua tunaenda kupunguza vitendo vya ukatili ukanda huu wote ambao wajumbe tuko humu ndani, si ndio? Mimi mada yangu naanza na masuala ya ukatili moja kwa moja. Tunaposema ukatili tunamaanisha nini? Ukatili wa kijinsia, ambapo ukatili ni kitendo chochote kinachompa mtu madhara kiakili, kimwili, kisaikolojia na kiuchumi. Kitendo chochote kinachokupa hayo madhara, unaweza ukafanyiwa kikakupa madhara kwenye maeneo hayo makuu manne, ndio tunasema ni kitendo cha ukatili. Na kikubwa zaidi, ukatili wa kijinsia, kitendo hicho kinaweza kikatokea ni kulingana na jinsia yako wewe ilivyo. Kwa hiyo tuna ukatili wa kijinsia, lakini tuna ukatili wa watoto. Ukatili wa watoto ni kitendo chochote ambacho mtoto anafanyiwa kinampa madhara kwa sababu tu ya ule utoto wake aliokuwa nao. Ni rahisi yeye kufanyiwa sana vitendo vya ukatili. Lakini kwa sisi watu wazima, basi kulingana na wewe vile jinsia yako ilivyo, unapata madhara. Sasa tuna aina nne za ukatili wa kijinsia. Aina ya kwanza ya ukatili wa kijinsia ni ukatili wa kimwili, ambapo huu ni ukatili ambao ni physical violence, unatokea juu ya mwili wako. Ni ukatili unaoonekana kwa macho, ni ukatili ambao yani mtu haulizi, akikuona tu kama mtu umetoka kudukuliwa, utaonekana jicho limevimba, utaonekana umechomwa moto, utaonekana kama umeburuzwa. Vyote hivi lazima vionekane. Kwa hiyo ukatili wa kimwili sisi kipolisi unazaa makosa mbalimbali ya jinai ambayo inaweza ikawa shambulio, kujeruhi, chochote kinachofanyika kwenye mwili wako. Sasa itategemea umefanyiwa ukatili kwa namna ipi. Tunasema ukatili wa kimwili. Na adhabu ya ukatili wa kimwili huwa inategemea na madhara mtu aliyoyapata. Ndio maana inatoa haya makosa huwa yanaenda kulingana na uzito. Tukisema tu shambulio la kawaida, mtu kapigwa tu vibao viwili, Vinaweza hata alama isitokee, kavimba tu, baadaye panaachia. Kuna wengine wanapigwa wanavunjwa kabisa viungo, adhabu yao tofauti. Ukijeruhiwa jeraha kabisa la damu na nini tofauti, maana kuna wengine mapanga, wengine ni nini. Kwa upande wa watoto tuna adhabu kwa watoto ambazo zinapelekea ukatili wa kimwili kufanyika. Mara nyingi sana wazazi, walimu, muda mwingine wanaingia kwenye kuwatendea watoto ukatili. Tunaruhusu watoto kufanyiwa adhabu ndogo ndogo ambazo kulingana na umri wake, na nadhani kuna mwongozo kwa upande wa walimu namna ya kuadhibu mtoto. Sasa isije ikatokea mtoto amekosa, mwalimu anaadhibu mtoto mpaka anapitiliza kile kiwango chake cha kuadhibu, huwa anaingia kwenye kosa. Nakumbuka kuna shule moja waliwahi kuja, watoto walikuwa wamefeli sijui darasa la 7, walimu wakawa wamejipanga ile ya kujipanga ile, anza kupiga mtoto, yani piga mtoto sasa, kila mwalimu fimbo anazozijua yeye. Watoto kama watatu wangapi walizimia, wakachukua kupeleka hospitali. Hospitali lazima wapite polisi. Sasa polisi wakipita, tunaanzia hapo sasa, mwalimu unapigaje mtoto, ilikuwaje hapo, sio kimeenda kimerudi, ndio tunaanza kuangalia misafu. Lakini huko yakitokea tusipopata taarifa, tunashukuru watoto wanaendelea. Lakini ikitokea kosa, ndio hapo tunaanza kuangalia. Lakini kuna wazazi amechukua mtoto anamwadhibu mtoto amekosa, eti mtoto akamtuma tu dukani, lakini anapoadhibu mpaka mtoto amlaze chini, anamkunja mikono nyuma, anamkalia. He, mwingine akamkalia mtoto kavunjika mikono yote miwili. Kancha, mzazi unakula hasara. Kwa hiyo hizi adhabu hata zinapotolewa zinatakiwa ziwe kwa kiwango kile ambacho kidogo tu mtoto, maana adhabu ni nini? Adhabu ni kufanya mtoto ajutie kile alichokifanya na asikifanye tena. Lakini sasa mtu inakuwa kama anatoa sumu yake yeye ya mwilini, anataka kwenda kwa mtoto. Na wazazi tena sisi wakina mama ambao tupo tunapenda kuadhibu watoto mpaka eti ang'ate meno kama nyoka. Sasa mimi hasira zangu zipo kwenye meno, yaani nisipomng'ata mtu mwenyewe hajapima hata ukimwi hajapima. Mwisho utatuambukizia watoto magonjwa mengine, maana hata mienendo yako hatuijui. Lakini yeye ili apige mtoto aliziki, anasema mpaka nimng'ate. Na ukimuita anaona yuko sahihi kabisa. Fanya nilikuwa namwadhibu mtoto amekosa, sasa ndio kumwadhibu gani huko? Mwingine anachukua kisu, finya na kisu, kijiko, sijui nini, mtoto namvua nguo hivi. Jamani, alama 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 alama. Huo sasa ndio unakuwa ukatili, na ndio ukatili wa kimwili. Sasa itategemea umemwadhibu na kitu gani na nini. Wengine ndio watoto hivyo wanapelekea hadi ulemavu. Wengine si mnaona mtoto wanaiba tu eti shilingi 200, mama anaenda anachukua sijui majani mara mafuta ya taa, anachoma mtoto mikono. Mwingine anamchukua mtoto anamuingiza kwenye gari la moto. Kuna vitendo vya ukatili, yani ukikaa pale muda mwingine mpaka unashangaa hivi watu wana utindio wa akili ama ni nini? Kakosa kenyewe kadogo kulingana na adhabu. Kwa hiyo tujitahidi sana utoaji wetu wa adhabu. Sisi tulioko hapa ni mabalozi. Kwa hiyo tunapofundishana tunaamini kwamba hii elimu inaenda kufika sehemu nyingine kwa ndugu zetu huko mitaani na wapi, kwamba adhabu, kama mtu anatolewa adhabu lazima uangalie unampiga wapi. Kwanza mtoto huwezi kumpiga kwenye kichwa, huyo sio kuua nyoka. Kwa watu wazima ni wanawake ambao wameolewa, mara nyingi ukatili unafanyikwa na wenza. Sijajua sisi wanawake, wanaume wakitukosea wanatufanya nini, tunatakiwa tufanye nini wanaume wakitukosea? Wanaume mpo? Wanaume we! Lakini wanaume wanatoa adhabu kwa wamama. Akikosewa kidogo ni kofi, yaani akifanya kitu kidogo tu ni matusi ni nini. Lakini sasa hivi vipigo ni vibaya, kwa sababu vingine tumeona vinapelekea mauaji, si ndio? Tuna mauaji sisi upande wetu sisi huku kuna mwenzetu aliuawa na mume wake. Wengi wengi wanapigwa mpaka wanauawa. Lakini sio vizuri pia. Mtu mzima anapofanya kosa, kwanza mara nyingi wengine waga wanajua kwanza anakufanyia kosa kwa makusudi. Eti wamama tunajijua, lakini yaani unataka tu umguse sehemu fulani ili na yeye akereke kama vile ambavyo umekereka wewe. Kwa sababu mwanamke anapokuwa mkorofi mara nyingi huwa anakuwa na sababu.
Kwa hiyo ukatili wa kingono, tuna makosa pia ya kijinai ambayo yanazaliwa kwenye ukatili wa kingono kama vile kubaka, kulawiti, kuna mambo ya ukuaji, kuna mambo ya shambulio la aibu, kukonyeza konyeza, mtu anapita kumtania, kumpapasa papasa mtu bila hiari yake, ni kosa la jinai. Lakini ubakaji umegawanyika kwenye aina mbili. Upo ubakaji wa kisheria ambao wenyewe ni chini ya umri wa miaka 18, huruhusiwi kufanya kitendo cha ngono. Huyo ni mtoto, ambapo sheria ya mtoto inamlinda, hatakiwi aanze mambo ya mahusiano. Lakini ubakaji huu wa kawaida kwa watu wazima ni kumfanya kitendo la ngono pasipokuwa na hiari ya yule mtu mzima, pia ni ubakaji. Ila kwenye ndoa hakuna ubakaji, kwa sababu ubakaji wa kwenye ndoa ni wajibu wa wanandoa. Ili ndoa iwe ndoa, si lazima kuwa kuna tendo la ndoa, ndio hilo. Kwa hiyo sheria za Tanzania hazitambui ubakaji wa kwenye ndoa, japokuwa wanasema sasa hivi kuna marekebisho yanafanyika, sasa ni ukatili, muda mwingine mtu anaweza kawa hapendi. Wamama sana sana ndio hatupendi mara nyingi. Kwa hiyo sisi tunajua mtu akiwa ameolewa lazima afanye vitu kama hivyo, si ndio? Unapokataa unamfanyia tu mwenzio ukatili. Na hata kama wewe umekataa, labda umechoka au unaumwa, yule mwingine naye atakulazimisha, anakufanyia tu ukatili. Mwisho wa siku nataka mkubaliane, mfanye tu kwenye hali ya kawaida.
Naomba niwashukuru sana mliowezesha semina hii. Kwa kweli imekuwa nzuri sana kiasi kwamba naamini watoto wako salama chini yetu. Kwenu mliopo, jamani, yule alisema si nini, nitaka kusema hawa watoto chukulia kama ni nyara za serikali. Ukikutwa na pembe za ndovu tayari umeingia kwenye mtafaruku na serikali. Ukikutwa na bangi umeingia mtafaruku na madamu. Hapana. Kwa hiyo mimi nafikiri tuone kama zile ni nyara za serikali, tujiweke mbali nazo, tukianza wenyewe, kwa sababu najua mambo haya ni sawa, tunaongea kama vile hayatuhusu, lakini yanatuhusu. Kwa hiyo tuchukulie hiyo kama tahadhari. Nimependa sana neno yanasema mitandao inayokuwa ina 4G inaibuka tu bila utaratibu. Sasa tujiweke vizuri. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tuombe. E Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo na kwa yote ambayo tumeyapata. Tunaomba utusaidie tuweze kweli kuyaweka moyoni na kuwa msaada kwa jamii. Kadiri tunapokuwa msaada sisi ambao ni wachache, tunakuwa kama chumvi, tunakuwa kama mwanga kwa wengine, na hivi dunia yetu inakuwa ni mahala pazuri pa kukaa na tunaweza kuishi kwa amani na upendo. Tunaomba uzidi kutubariki, utuongoze turudi salama, tutekeleze majukumu yetu kama inavyostahili kadiri ya wito tulioitiwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo.
Zaidi ya watu 120 wamehudhuria semina hii iliyofanyika leo katika ukumbi wa parokia Nyabula. Wataalamu wamesema mtoto anapaswa kusikilizwa na mzazi au mlezi. Nao waliohudhuria semina hiyo, ambao wengi wao ni walimu, wameomba kutolewa kwa semina ya ulinzi wa mtoto mara nyingi, hasa maeneo ya shuleni. Hii ni Jimbo Katoliki Iringa Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare ili na mwenzako apate kujifunza. Mimi ni Kaunta Mgaya.